Zangu waandishi wa habari, karibuni na habari za asubuhi. Natumai mko salama sana, lakini vile vile pende kuwasalimia wale wote ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo viko mubashara kutoka hapa katika hoteli ya Serena, ikiwa leo ni mkutano wetu maalum ama maksusi wa kuelezea maandalizi kuelekea mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Nyote mnafahamu ya kwamba tunakwenda kuanza rasmi kampeni yetu ya Champions League, na kama ambavyo mnafahamu kuna mabadiliko makubwa ya ratiba. Zamani Champions League ilikuwa inaanza mwezi wa pili ama wa kwanza mwishoni, lakini safari hii kwa sababu ya uwepo wa AFCON basi Champions League inaanza mwezi huu wa 11. Na Simba Sports Club tuna kibarua tarehe 25 ya mwezi wa 11 dhidi ya ASEC Mimosas. Mechi yetu dhidi ya ASEC Mimosas itachezwa siku ya tarehe 25 majira ya saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa wenyeji wageni wetu ASEC Mimosas, wao wanataraji kuwasili hapa Tanzania siku ya Novemba 23 majira ya saa 9 na dakika 40 alfajiri, na Novemba 23 watafanya mazoezi katika uwanja ambao watachagua wao, na Novemba 24 watafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. ASEC Mimosas watawasili Tanzania ukiwa ni msafara wa watu 31. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas utaamriwa na waamuzi kutoka nchini Misri. Mwamuzi wa kati ni Mohamed Maruf Eid ambaye atakuwa ni mwamuzi wa kati, anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Samir Gamal Saadi, naye vile vile kutoka Misri. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Yusuf Wahid Yusuf ambaye naye anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 4 ama fourth official ni Mohamed Nagi Ahmed naye kutoka Misri. Kamishna wa mchezo ni Francis Oliele kutoka Kenya, jirani yetu huyu, na Sylvester Kirwa naye vile vile kutoka Kenya, yeye ni match assessor. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas viingilio vyake itakuwa ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIPC, shilingi 20,000 VIPB na shilingi 30,000 VIPA.